Naam, Kilimo Halisi hapa leo. Leo tupo sokoni Sadala. Mama, hongera kwa kazi kwanza.
Asante sana.
Najua nakupongeza kwa sababu asubuhi sana umefika hapa.
Kweli,
Ni saa ngapi umewahi kufika hapa sokoni?
tangu saa 10.
Saa 10 upo hapa.
Ndiyo.
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera. Nimeona una pilipili za aina nyingi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo
Hizi ni pilipili mbuzi. Pilipili zipi ambazo wateja wanazipenda sana?
sana.
Wanazipenda za aina gani?
Wanapenda pilipili ya mwendokasi, ni nzuri,
Kwa nini wanaipenda? Sifa zake ni zipi?
sifa zake inanukia, inakupa appetite, yaani inakupa appetite ya kula chakula.
Ndio. Okay, inaongeza hamu ya kula. Okay. Sasa kitu kingine, kwanza nakupongeza, unauza malimao. Nitakiwa uambie watu kwamba malimao inatakiwa watumie kwa sababu ni vitamini C pia, sio?
Ndiyo,
Inaongeza kinga za mwili.
ndiyo.
Kuna kitu kimoja hichi hapa. Hichi hapa bwana. Hii hapo unaifahamu kwa jina gani?
Hii ina majina mengi sana
Ndio.
na mi naitambua kwa giligilani.
Giligilani.
Eh,
Ni sawa, sahihi kabisa. Hii inaitwa giligilani. Kwa lugha ya kigeni wanaita coriander. Wengine wanaita yes, dania.
dania.
Wengine wanaita cilantro. Mimi nikupongeze sana.
Asante.
Japo kuna wengine wanaita Chinese parsley. Hii hapa kabla sijataka kufahamu unatumiaje kwenye kupika, kuiandaa na nini kama kiungo, mimi nataka nikupe baadhi ya faida ambazo unazifahamu.
Ndiyo,
Ni kati ya mmea ambao unaongeza sana kinga za mwili.
ndiyo,
Kwa lakini wale wenye maumivu kwenye joints, viungo, hii inapunguza maumivu kwenye joints.
ndiyo.
Lakini ni kinga dhidi ya saratani. Tunafahamu kwamba saizi imekuwa changamoto kubwa sana kutokana na lifestyle ambayo tunayoishi au na vyakula tunavyokula. Kansa imekuwa ni changamoto, lakini huu ni kati ya mmea ambao unajitahidi kwenye kupunguza maambukizi ya kansa, ya saratani. Kwa wanaume pia inasaidia sana. Lakini mimi nataka nifahamu toka kwako.
Karibu.
Kwa sababu unauza mama, mimi nataka nifahamu toka kwako.
Ndiyo.
Wewe unaifanyaje kuiandaa hii hapa?
Giligilani nachambua majani yake kama hivi unavyoona, nachambua ya majani, naiosha vizuri, inakuwa safi, nachambua majani yake.
Ndio.
Kwa mimi binafsi, nikichambua ya majani naandaa kitunguu saumu, tangawizi kidogo, natwangia sehemu moja, alafu ndo naeka sasa. Kama labda ninapika rojo yangu na naungia kwenye kitunguu, naikaangia, mwisho inaniletea ladha nzuri sana kwenye chakula.
Wow. Basi ndio hivyo, nakupongeza. Sio kwamba tu unapata ladha, lakini pia unakuwa umepata matibabu.
Ndiyo,
Yes. Ninakupongeza, asante sana.
asante sana.